For trade within the region.
Watu zaidi ya 70,000 katika kaunti ya Lamu wanaathirika na janga la njaa. Serikali kuu pamoja na ya kaunti na mashirika mengine yamekuwa yakisambaza chakula cha msaada kwa waathiriwa.
Kamati ya kukabiliana na maswala ya ukame nchini imeweza kutoa chakula tani 130 kwa waathirika wa janga la ukame kaunti ya Lamu, ambapo zaidi ya wakazi 30,000 wanatarajiwa kupokea chakula hiki, na kila familia itaweza kupata kifurushi cha kilo 22 za vyakula.
Nichukue fursa hii mwanzo kushukuru serikali ya national government kupitia shirika la NDMA kwa msaada huu wa chakula ambao umekuja wakati muafaka, na haswa kwa wale Waislamu ambao tuko karibu kumaliza mwezi wa Ramadhani, na hii chakula itawasaidia. Kusema ukweli, hali ya ukame katika kaunti ya Lamu, kuna maeneo mengine ambayo ukame umekuwa ni challenge kubwa kwa wakazi wetu wa maeneo hayo.
Hii chakula ya leo tumetarget the most vulnerable. Of which the most vulnerable kama ni wazee, kama wakina mama wajawazito, kama the disabled, those are the people ile tumetarget.
Sasa hiyo chakula iko na maharagwe ya kilo 3, pako na uji kilo 3, uji kilo 1 chumvi, kilo 1 mafuta, kilo 8 mchele na kilo 6 posho. Kwa hivyo tukiendelea mbele, I think vile sasa mbegu imepegwa, tunahimiza wakulima waanze kupanda hizo mbegu ambayo wamepewa.
Chakula hiki kitawafikia zaidi wale walemavu, wajane, mayatima, wazee, huku wale walio na uwezo wakitakiwa kutoingilia vyakula kama hivi, kwani wengi tu wameathirika na janga la ukame na wanahitaji msaada wa dharura wa chakula. Gavana wa kaunti ya Lamu ameshinikiza wakazi wakati huu tukitarajia msimu wa mvua kuingia mashambani kupanda chakula badala ya kusubiri tu misaada wanayoletewa. Rahma Rashi, Runinga Citizen, Lamu.
Taarifa hiyo ya Rahma inanipa fursa ya mimi hapa studioni kuweza kupumua.